Asante sana msikilizaji wangu, kipindi hewani ni Kukwe, tunakwambia kuwa kama wewe. Leo tuko hapa na Ezra Sichone kutoka Morogoro, anatueleza ni jinsi gani alifanyika au aliwezaje kuwa Kukwe.
Yeah.
Yeye ni founder wa Save Our Generation, ni shirika ambalo linatumika kusaidia wasiojiweza, wajane, yatima na mambo kama hayo.
Yeah.
Lakini pia ningependa kujua Ezra kutoka kwako, labda wewe unawaambia nini vijana wale ambao wanajitafuta au maybe wana wazo pengine la kuanzisha kitu fulani ambacho pengine kinaweza kikawa impact watu wengine, lakini unakuta wanayumbishwa na baadhi ya maneno ya watu, unajua au baadhi ya mazingira pia yanawafanya mpaka wasiweze kufikia katika kile ambacho walikuwa wakikilenga zaidi. Wewe unawaambia nini au unawashauri vipi kama founder wa Save Our Generation kutokana na mikakati yako uliojiwekea hapo nyuma na mpaka sasa hivi tumeona Save Our Generation inainuka? Kwa hiyo wewe unaweza kwa toa mchango gani hapo kwa wao?
Kwanza nataka niseme mafanikio sio kitu rahisi.
Yeah.
Mafanikio sio kitu rahisi, ndio maana sio kila mtu ambaye amefanikiwa.
Yeah.
Sasa nikisema hivi haina maana kwamba vijana waache kupambana, waache kufuatilia mafanikio juu ya maono yao.
Yeah. Yeah.
Ina maana kwamba vijana ni lazima waweze kuwa na nguvu za kuatamia maono.
Okay. Okay. Yeah.
Naposema kuatamia maono, maana yake ni kujiwekeza kwenye sehemu moja kwa muda mrefu.
Okay.
Yaani ikiwa na maana kama mtu umechagua wewe kupitia mziki, si unanielewa vizuri?
Yeah. Okay. Mm, mm.
Yaani kupitia mziki ninaoimba ninataka nifike mbali, basi imba.
Okay. Okay.
Na usiimbe kwa sababu kama mtu fulani.
Mm.
No, unatakiwa kuwa wewe.
Yeah.
Si unanielewa vizuri?
Yeah, kama kuku anavyojieleza.
Yeah, kama Kukwe.
Yeah.
Yaani fanya kama wewe.
Yeah.
Umenielewa vizuri?
Okay.
Afu fanya katika ubora, lakini pia usiumbishwe.
Okay. Okay.
Usiumbishwe kwamba kama we ni mwanamuziki tujue kama we ni mwanamuziki, tutapofuatilia tuone kama ni mwanamuziki.
Okay.
Sio mtu kakwambia bwana una sauti mbaya ukiimba yani namna gani umeacha kuimba.
Mm.
Ni kwamba unapoanzisha jambo kijana, basi uendeleze hilo jambo.
Okay.
Usianzishe ukaacha dakika mbili umeshaondoka, unaanzisha tena vitu vingine. Na
Yani no matter kuna obstacles zile, labda kuna watu wanakukatisha tamaa na nini.
yes, hautaki kuangalia. Ngoja nikupe mfano mmoja.
Okay.
Siku moja kulikuwa na mashindano fulani ambayo aliwekwa kobe na akawekwa na sungura.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa wakashindanishwa wakimbie wale wanyama. Kwa kipindi walipoanza ile safari, watu wako nje hapo wanashabikia, shabikia kweli kweli.
Mm.
Basi yule sungura akakimbia ta ta ta, akafika karibia na karibia kabisa afike mwisho ile avuke ili awe mshindi. Sasa watu kule wamezidi, wanashangilia. Ikabidi sungura asitishe zile mbio zake, aanze kuangalia mashabiki wanavyoendelea kumshangilia yeye, the anavyokuwa mshindi.
Mm. Mm.
Sasa huku kobe kumbuka yuko taratibu anakuja, mwendo taratibu taratibu. Kipindi anaendelea kushangaa wale mashabiki, akajikuta kwanza shangwe zinazidi. Akasema mbona watu wanashangilia sana kati hata bado sijavuka.
Yeah.
Kuangalia hivi kumbe kobe kashavuka yule mstari, kashapita, kashakuja kumpita na akawa yeye mshindi. Akabaki kujilaumu.
Yeah.
Kwa nataka niseme, unapofukuzia ndoto zako kijana, usijaribu kuangalia watu wanasema nini.
Yeah.
Umeona?
Focus.
Yaani focus kwa kile kitu ambacho unakiamini kwamba hiki ni cha kwangu.
Okay.
Kwa hiyo focus zaidi kwenye kile unachokiamini kwamba hiki ni kitu changu. Yaani hiki ndio kitakachonitoa. Kwa kufanya hivyo, ukiwa na focus kijana, itakusaidia zaidi kufika mbali.
Yeah.